Hizi za pili ni kukusanya pesa kiasi cha shilingi milioni 200 kwa ajili ya matibabu ya watoto wenye vichwa vikubwa na mgongo wazi ambao tunategemea watoto 200 wafanyiwe upasuaji kutokana na hizo fedha zitakazopatikana, kwa sababu gharama ya matibabu ya mgonjwa mmoja yanaenda kwenye wastani wa pesa za Kitanzania shilingi milioni 1. Kwa hiyo kwa wagonjwa 200 tunataka tukusanye shilingi 200 kwa ajili ya kuwatibu watoto 200. Tatizo hili lipo, takwimu zinatuonyesha ni wastani wa wagonjwa 4800 nchini kila mwaka. Watoto wanazaliwa wakiwa na tatizo hili kila mwaka. Na kwa hapa MOI kila mwaka tunapokea na kutibu watoto 800 kila mwaka. Kwa hiyo lengo lingine la mbio hizi ni kuelimisha umma juu ya dalili za mapema ambazo mtaalamu atazielezea kwa undani, jinsi gani ya kuzitambua dalili za mapema na umuhimu wa kuwaleta watoto hospitali ili wapate tiba mapema, na hiyo ataelezea mtaalamu Dr. Shabani zaidi. Kwa kutoa wito kwa wadau, wadhamini wajitokeze na watu wote kwa ujumla wajitokeze, kwanza kushiriki mbio hizi, alafu na kuchangia ili tuweze kupata fedha za kufanyia matibabu na kuokoa maisha ya watoto wetu hawa. Na ada ni 35,000 kwa mchangiaji. Kwa hiyo karibuni mchange ili mshiriki, na ni mazoezi. Unajua ukikimbia ni vizuri kufanya, sasa hivi NCD ziko juu, kwa hiyo ni mazoezi. Kwa hiyo tuna encourage wote tuchange, tushiriki. Ruti tutakuwa na kilomita 5, kilomita 10 na kilomita 21. Kilomita 5 itaanzia Muhimbili, uwanja wa Muhimbili hapo Muhimbili MUHAS ndio utakapoanzia. Alafu kilomita 5 zitaenda Regency, watarudi hapa. Kilomita 10 itaanzia hapo hapo, itapita daraja ya Tanzanite, itazunguka, watarudi hapa. Na kilomita 21 itakwenda mpaka Masaki na kurudi hapa. Hizo ndio ruti. Kama marathon zingine, ni marathon kama marathon zote. Kwa hiyo kutakuwa kuna zawadi kwa washindi. Mshindi wa kwanza kama marathon zozote zile. Kwa hiyo kutakuwa kuna zawadi za washindi wa kwanza, wa pili na watatu, nafikiri mpaka watano. Kwa kila. Lakini mara nyingi zawadi zinatoka kwa kilomita 10 na kilomita 21. Kilomita 5 inakuwa ni, kwa hiyo patakuwa pana zawadi kwa washindi kilomita 10 na kilomita 21.
Ni gharama za matibabu. Hizi gharama ni kubwa sana, na hawa watoto wanatibiwa kwa hisani hivi hivi na gharama zetu hivi hivi. Wazazi wengi hawawezi hizi gharama, kumudu hizi gharama. Nimeshasikia hapa gharama ya mpira peke yake ule ni zaidi ya shilingi 500,000. Bado gharama zingine zote za dawa na kulazwa hapa zinafikia takriban milioni 1. Ni gharama kubwa sana. Tumeshatibu watoto wengi sana. Sasa hivi tumeshafikia watoto takriban 6,000 tangu tumeanza hii program maalum ya kutibu watoto wenye vichwa vikubwa. Lakini watoto wakishatibiwa mama zao hawawarudishi hospitali, kitu ambacho kinahatarisha maisha ya hawa watoto. Wanawekewa mpira na ule mpira unahitaji kufanyiwa service. Wanatakiwa watoto waripoti angalau mara mbili kwa mwaka. Sasa hawa watoto hawaonekani. Nitoe wito vile vile kupitia vyombo hivi kwamba wazazi wote wale ambao watoto wao tumeshawatibia, watoto takriban 6,000, tunaomba wao wanarudi kliniki kwa sababu ni muhimu sana kwa ajili ya afya na uhai wa hawa watoto ambao tumeshawatibia. Wasiridhike tu na kubweteka kwamba mtoto ameshatibiwa sasa hivi ulemavu umekwisha, lakini ajue kwamba kuna hatari kwamba huo mpira tuliomwekea usipofanyiwa service huyo mtoto pia anaweza akafa. Kuzuia haya matatizo, tunawashauri wa Tanzania ni kwamba kina mama wakiwa wanajiandaa kupata ujauzito wahakikishe kwamba hawana utapiamlo wa madini ya foliki. Wanatakiwa wahakikishe kabisa kwamba hawana utapiamlo wa madini ya foliki ndio waanze hilo zoezi la kushika ujauzito. Madini ya foliki yanapatikana kwenye vyakula, mboga za majani, maziwa, matunda, maini, mayai. Na vile vile kwa wale wanaoishi mijini ambao wanaona kwamba hivi vyakula ni ghali sana, wanaweza wakapata hivi vidonge vya madini ya foliki kwenye maduka yetu haya na haviuzwi ghali. Kidonge kimoja tu kwa siku kila siku Inatosheleza kabisa kuzuia uzazi wa watoto wenye vichwa vikubwa na mgongo wazi.
Lengo la pili ni kutoa elimu, na sisi kama chama cha wazazi tutajikita zaidi katika eneo hilo kwa sababu tunaamini kinga ni bora kuliko tiba. Na sisi kama wazazi tunaopata hawa watoto ambao tayari tuna watoto, tunajua changamoto ya kupata mtoto mwenye ulemavu. Ukipata yule mtoto mwenye ulemavu wa kichwa kikubwa na mgongo wazi, vitu vingi vinasimama. Ikianza kwanza afya mle ndani, lakini pia uchumi utazorota kwa sababu asilimia kubwa sisi wamama tunabaki na hawa watoto na wababa wanakuwa wamekimbia. Kwa hiyo utaona ni jinsi gani tunavyoelemewa na mzigo mkubwa wa malezi. Lakini pia watoto hawa wanakosa fursa nyingi wanapokuwa wamezaliwa na ulemavu, na fursa kubwa ni kukosa elimu kutokana na hali zao walizokuwa nazo. Kwa hiyo kwa kushirikiana na MOI lakini na mahospitali nyingine zinazotoa huduma ya watoto hawa, tutaweza kutoa elimu kwa jamii na pia tutaweza kuzuia uzaliwaji wa watoto hawa. Lakini lengo kubwa la msingi ni kuweza kuchangisha fedha ambazo zitasaidia wale watoto ambao wanazaliwa vijijini, wale ambao wanazaliwa na familia ambazo hazina uwezo waweze kupata matibabu mapema na kwa haraka ili kuondoa changamoto nyingine za ulemavu.